Nilizaliwa Bukoba, Bunena. Ni kwa sababu tu baba yangu alikuwa ni mfanyakazi pale wa serikali, alikuwa bwana afya. Basi mwaka huu 60 ndio nikazaliwa pale, lakini mimi kwetu ni Karagwe. Mimi ni Mnyambo. Ya, kabila langu ni Wanyambo, tuko Karagwe kule, kuna na historia yake ya Wanyambo, lakini hatutaki kwenda huko. Sasa huyu uliyomwongelea Kardinali Laurean Rugambwa, yeye ni kardinali wa kwanza Mwafrika ambaye kwa kweli aliwekwa katika ukardinali na Papa Yohani wa 23 mwaka 1960. Sasa baada ya kuwa amekuwa kardinali, anarudi Tanzania. Sasa kule Bukoba ambako ndio nyumbani kwa vyote, ilibidi wampokee. Sasa mmoja wapo wa watu ambao ilibidi wampokee ni mjomba wangu ambaye ameshafariki, Balozi Andrew Tibandebage. Sasa Andrew Tibandebage alikuwa ni rafiki yake sana na Laurean Cardinal Rugambwa. Sasa siku hiyo alikuwa anamsubiri mama anitoe tumboni. Na wanasema mimi nimekaa tumboni mwa mama yangu zaidi ya miezi 11. Sasa wana biolojia na kitu kingine wanaweza kusema vya kwao, lakini nasema ni kweli kabisa, kwa sababu nilipotoka nasema nishakuwa na ngozi ya ajabu ajabu. Sasa huyo mjomba wakati anasubiri mama nizae, sitoki, akisema sasa leo leo ndio inabidi nikampokee rafiki yangu Laurean Cardinal Rugambwa anarudi kutoka Rome, nibaki hapo hospitali. Na kabla ya hapo alishamweka mama kwenye gari lake akamwendesha kusudi aweze kumtoa mtoto huyo atoke. Akaamua kumwacha mama pale hospitalini, ndio akaenda ashiriki pamoja na wenzake kumpokea Laurean Cardinal Rugambwa. Sasa wamempokea, wamemaliza, anarudi sasa, alitaka arudi hospitalini kwenda kuona kilichotokea, ndiye anakuta nimezaliwa. Sasa sema huyu mtoto kwa kweli ni baraka za Rugambwa. Yeah. Na ni kwa sababu hiyo ninapenda tumuite jina lake la kwanza kabisa Rugambwa. Na naliheshimu sana hilo jina, ndio maana hata saizi watu wanashangaa mbona Protase Rugambwa, lakini basi ni jina ambalo tunaliheshimu sana. Na huyo baba marehemu sasa Mwalimu Tibandebage, yeye tulimuita mwalimu zaidi. Yeye amesoma na Mwalimu Nyerere na amefundisha pamoja na Mwalimu Nyerere hapa, na nyumba yake iko hapa alipokuwa anaishi mzee Tibandebage. Na alimkaribisha Mwalimu Nyerere aje kukaa kwenye nyumba hiyo. Wakati baba anaweza kaeleza ya hapa Tabora, mimi sielezi. Lakini ndio hivyo. Kumbe akasema huyu mtoto kwa kweli kwa baraka za Rugambwa ningelimwombea na nataka awe padri. Na kweli mjomba kabla hajafariki hakuniacha tu nimekuwa padri, na alifurahi sana nilipokuwa padri, bali aliniacha alifariki nimeshakuwa askofu. Sasa siku moja akawa anatuchekesha kwenye mazishi ya baba yangu mzee Prosper Iholana. Yeye alikuja akitokea Arusha, mzee Tibandebage huyo alikuwa kwenye wheelchair tayari, lakini akasema lazima nikamzike mdogo wangu, yani baba yetu sisi Prosper. Amekuja baada ya mazishi, tunamalizia malizia mambo ya matanga, baada akatuita wote ndugu jamaa na marafiki. Basi na mimi alikuwa ananiita mtoto Bishop. Ndio jina lake hilo, mtoto Bishop Rugambwa, njoo hapa. Nikakaa pale. Lakini kwa nimetokea Roma wakati ule, nafanya kazi Roma. Unajua kwa, no, nilikuwa Kigoma nafikiri, nilikuwa Kigoma wakati ule. Nilikuwa Kigoma. Mnajua nyinyi kilichotokea kwa huyu mtoto wangu? Basi ndio akasema hawajui. Ndio akawasimulia sasa hiyo historia yote niliyosema. Lakini yeye akamalizia akisema huyu mtoto mimi sikutaka awe askofu. Nilikuwa nimemwombea tu awe padri. Lakini basi kanisa limenizidi nguvu, lazima niheshimu. Limemfanya askofu, mimi nafurahi na Mungu tumuombee azidi kumbariki katika yote hayo yanakuja huko mbele. Hayupo leo, angelikuwepo nafikiri baba heshima zote huyu mjomba tungelimpatia yeye. Kifupi ndivyo ilivyokuwa hivyo.
Kena.